Mambo ya watu. Mtu asiyekuwa na maana ndio anaweza akachaguliwa na akawa mtawala wa mambo ya watu. Mwenyezi Mungu atukinge. Huu ni upande mmoja nilipolitazama tetemeko la ardhi. Lakini upande mwingine ni dhambi. Inawezekana ni dhambi. Huwa madhambi, Imam Ghazali rahmatullah alayhi anasema katika Minhajul Abidin, shu'umu dhunubi yurithu al-hirmana wa yuqibu al-khidlana. Maneno mazuri. Madhambi, ule ubaya wa madhambi huwa unasababisha nuksi ile inayoletwa na madhambi. Madhambi huwa yanaleta nuksi. Kwa hiyo mtu anayefanya dhambi ni nuksi. Sasa ile shu'umu dhunubi, nuksi ile ya madhambi ile, yurithu alhirmana, inaleta kunyimwa taufiki na Mwenyezi Mungu. Lakini wayuqibu alkhidhlana, na unafuatishia kukoseshwa nusura na Mwenyezi Mungu. Dunia sasa hivi haina nusura, haina nusura. Hata matetemeko haya ardhi yanotokea yawezekana ni hiyo alkhidhlan, kukoseshwa nusura, si ndivyo? Mungu anakutelekeza, ndio kukosa nusura, unatelekezwa na Allah subhanahu. Hana habari na wewe, hatutazamwi tena kwa jicho la rehma. Lakini hii ina nguvu, ina nguvu pia kwa sababu madhambi yalisababisha kukosekana mvua kwa watu wa Adi kwa muda wa miaka 3. Watu wa Adi walikosa mvua kwa muda wa miaka 3. Nabii Nuhu alayhi salam, Nabii Hudi alipokuwa na washauri wafanyeje ili mvua inyeshe, aliwashauri kuacha dhambi. Kwamba ya qaumi istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, enyi watu mtakeni msamaha Mola wenu kisha tubieni kwake. Mkishafanya haya mawili manake hamna dhambi, sio? Kama dhambi itakuwa zimekosekana, jawabu lake nini? Yursilis samaa alaykum midrara, yursilis samaa alaykum midrara. Mwenyezi Mungu ataachia mvua kwa wingi sana, mvua zitanyesha kwa wingi sana, tena mvua ambazo zenye manufaa, sio mvua za maangamizi. Wayazidkum quwwatan ila quwwatikum, na Mwenyezi Mungu atakuzidisheni nguvu kwenye nguvu zenu. Kila mmoja ana pawa yake hapo. Ukitaka izidi, wacha dhambi. Lakini kwa kuwa tuna madhambi, kwani watu wa Adi wamekosa mvua miaka 3, sisi tumekosa mvua miaka mingapi? Sasa hivi miaka mingapi mfululizo? Kwa Tanzania inafika miaka 3. Tafsiri yake ni nini kwa mujibu wa Qur'an? Ni dhambi. Tuache dhambi, mvua itazitanyesha. Zikinyesha watu watasema kwani tumeacha dhambi sasa inanyesha? Madhambi yanaendelea. Ikinyesha za namna hiyo huwa hazina manufaa kwa watu, zinakuwa na manufaa kwa viumbe wengine wa Mwenyezi Mungu. Manufaa yake kwa watu kidogo sana sana, zinakuja kuwaharibia watu. Mwenyezi Mungu atukinge sana. Nakumbuka nilisoma mahala fulani miaka ya nyuma, walipopata ule mtihani wa kukosa mvua, watu wa Adi waliamua kwenda Al-Kaaba. Walimtuma mtu wao mmoja anaitwa Qiyalu bin Anza. Baadhi wanamuita Qilu bin Anza au Qiyalu bin Anza, na watu 80, 70. Alipofika pale Al-Kaaba Akasema, Allahumma lam aji lilmaridhi faudawiyahu wala lilasiri faufadiyahu iskiadan ma kunta taskiyahu, kwamba Mwenyezi Mungu, mimi sikuja hapa, anamwomba Mungu dua, sikuja kwa ajili ya mgonjwa kumtafutia dawa, wala sikuja kwa ajili ya mateka kumtafutia ukombozi. Mimi nimekuja kwa ajili ya kitu kimoja tu, naomba uwanyeshelezee mvua watu wa Adi. Basi kukatengeneza mawingu matatu, mawingu matatu, wingu moja jeupe baidha, na wingu hamra, sahabatu hamra wa sahabatu baidha wa sahabatu sauda, wingu jeusi, jeupe, jekundu. Ikasikika sauti ikisema, yaqil ikhtar wahidata min hadhihi sahabat, chagua moja katika haya mawingu. Naye akaijibu ile sauti akasema, ninachagua ikhtartu saudaa liannaha aktharu maa, nalichagua wingu jeusi kwa sababu hilo wingu jeusi ndio lenye maji mengi. Akaambiwa, umechagua maangamio. Qur'ani inasema falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim, falamma ra'awhu 'aridan mustaqbilu awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna, kwamba walipoona wingu, walipoona ni wingu ambalo linaelekea kwenye mabonde yao, akasema kwamba hili ndio wingu litakalotunyeshelezea mvua. Lakini Qur'an inasemaje? Bal huwa mastajaltum bi, si ndio? Rihun fihi adhabun alim tudammiru kulla shay'in biidhni rabbiha. Asabali hicho mlichokifanyia haraka ni upepo ambao ndani ya upepo huo kuna adhabu iliyokuwa kali sana ya Mwenyezi Mungu. Huo upepo unaangamiza kila kitu. Ndio darasa ya mwisho hapo, taishia hapo. Upepo unaangamiza kila kitu. Katika hizi zama hizi za dhambi nyingi, kwa habari hii usichekelee kila wingu unaloliona juu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila akiona wingu limetanda juu hafurahi, bali anaomba dua, Allahumma inni as'aluka khairaha, naomba khairi yake, wa khaira ma fihi. Hata upepo alikuwa akiomba dua hiyo hiyo, na khairi iliyokuwemo ndani yake, na naomba Mwenyezi Mungu linde na shari yake na shari iliyokuwemo ndani yake. Sasa waweza ukaona ni wingu jeusi la mvua, kumbe ni arrihu fihi adhabun alim tudammiru kulla shay'in biidhni rabbiha. Waweza ukaona wingu jeusi kabisa, kumbe ndani yake kuna adhabu kali ya Mwenyezi Mungu. Watu wa Adi waliangamizwa kwa upepo. Upepo ulivuma muda wa siku 7, lakini asili yake ni kupewa kahatu, ukame wa hali ya juu sana wa miaka 3. Wakaenda akamuomba Mwenyezi Mungu kama tunavyomuomba Mwenyezi Mungu. Majibu yaliokuja ni wingu ambalo limebeba ndani yake adhabu za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaomba dua, mawingu yakatanda, ukasema alhamdulillah, dua imejibiwa. Oh, kumbe ndani yake kuna adhabu ya Mwenyezi Mungu.
Sasa hivi kuna upepo unaitwa Freddy. Mzee wangu ni Freddy ule. Upepo ana majina, kuna Katrina, kuna Tornado, kuna Freddy, si kuna nani, kuna nani. Kuna upepo mmoja walioishi Marekani wanasema kwamba kuna upepo kule unaitwa tornado. Huo ukivuma mpaka masamitrela anapeperushwa juu, utafikiri watu wa Adi. Sasa kuna upepo wataalamu wanasema, na ndio kazi yetu Waislamu, ukipata muda haya maswala anaosema wataalamu vizuri kutahadharishana, ndivyo sivyo? Kuna upepo anasema unavuma kutokea Madagascar, huenda ukaingia Tanzania, una kilomita kama si 150 kwa saa ni 250. Wewe unajua gari inatembea kilomita ngapi kwa saa? Ina maana ni spidi kali ya ajabu, hakuna kitakachobaki kama ukija kwa namna ulivyo. Mwenyezi Mungu atuepushie balaa hilo. Lakini haya yote yanavyotokea, tunarudisha kwenye historia ya Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad, tupate tafsiri kwamba ni nini. Ndugu zangu, tupunguzeni tuacheni dhambi, tusipunguze, tuacheni dhambi. Madhambi yamezidi sana, na madhambi bahati mbaya yakija, balaa lake likija, halimuachi mwema wala mbaya. Kule Uturuki, Mungu anajua ni kwa nini tetemeko limetokea. Mwenyezi Mungu awape msaada mkubwa. Lakini kama ni dhambi, utaona chini ya kile kifusi miongoni mwa watu waliotolewa, kama mnafuatilia, kuna yule alitolewa kwenye kifusi akawa anasoma Qur'an. Amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa rusulihi. Amefukiwa na kifusi mpaka huko alipomkuta ni nani ndefu sana, lakini wamemkuta mtu ni mzima na anasoma Qur'an. Ina maana huyo alikuwa mtu wa kheri, huyo alikuwa mtu wa kheri, lakini kafukiwa na kifusi kuonyesha ni mtu wa kheri. Hakubondeka bondeka yule bwana, si ndio? Alitoka mzima, hana hata kovu, hana hata kovu. Mi pale ikanipeleka, hii ndio maana tunaelezwa kwamba watu wa kheri kaburini hawachakai. Maana yule angetakiwa achakae kwa kile kifusi, sio? Lakini katika watu waliofukiwa, katika hawa 50,000 waliokufa, kumbuka kuna watoto wadogo wachanga kabisa ambao hawezi kujisaidia chochote, walitoka ni wazima, hajakwaruzwa hata sehemu baadhi yao. Sasa hii ni kitu gani hii? Hii ni kitu gani ndugu zangu? Ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Haya ni mambo ya Mungu. Ni jambo ambalo sayansi haiwezi kutoa maelezo. Sayansi ndio tunategemea. Sasa sayansi hapo ina maelezo gani? Mtu anasoma Qur'ani wakati kafukiwa na kifusi, huo mdomo wanyanyukaje mpaka sauti inatoka na kuna kifusi? Lakini alifukuliwa yule akakutwa anasoma Qur'ani. Watu wanasikia sauti ya Qur'ani, mama kuna sauti hapa, hapa kuna mtu hapa. Allahu akbar. Ndugu zangu, ni khiari yako, ni khiari yako. Mwenyezi Mungu ashatuamrisha tufanye ibada. Ni khiari yako ndugu yangu unayeamua kuswali Ijumaa mpaka Ijumaa. Sasa ubadilishe utaratibu, uswali swala tano. Khiari, lakini ukiona yafaa fanya, ukiona haifai basi wewe tu mwenyewe kwa raha zako, ni khiari yako. Lakini mimi binafsi nimeamua kubadilika. Mimi binafsi kwa haya ninayoyaona katika dunia nimeamua kubadilika. Pale nilipokuwa nizidishe zaidi kama ni kheri, Na kama ni kwenye maovu nibadilike, niache. Na wewe nakushauri ndugu yangu kuwa hivyo hivyo, badilika. Ulimwengu haukuachi, tupo kwenye mabadiliko makubwa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunakuomba Mwenyezi Mungu rehema yako na tunakuomba msaada wako. Sisi ni dhaifu, hakuna tunachoweza, hakuna tunachokimiliki katika kubadilika nafsi zetu ila ni kwa taufiki yako. Tuomba taufiki yako iwafikiane na rehema yako, uturidhie tubadilike, tuishi katika dunia katika namna unaoipenda na unaoiridhia, na tuende akhera hali ya kuwa ni wale unaowapenda na unaowaridhia. Usitufanye katika wale ambao wako katika orodha ya kupata adhabu zako. Ikiwa yoyote baina yetu iko katika orodha ya watu watakaoadhibiwa akhera, Rabbi muondoe katika orodha hiyo katika saa hii baina yetu ya Allah. Wewe ndio Raufu Rahim, Qayyumu Badiu, Hamidu Shakur, Faal lima turid, innaka ala kulli shay'in qadir wa biijabatika jadir. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.
Sheikh, asante sana. Ndugu zangu, ule Moshi juzi alizungumza neno limeniumiza sana. Nadhani ni usiku wa kuchea Jumamosi kwenye sanaa. Alikuwa anatuambia, anatuhimiza tuliokuwa Waislamu pale tukamatane na wanawazuoni. Alikuwa anamzungumzia pale Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal na Sheikh Samir. Akasema tushikamane na hawa ili mimi niumie. Alisema tusiwaangalie mashehe kwa jicho la mazoea. Tukiwaangalia mashehe kwa jicho la mazoea tutawatambua wakati hawapo. Huyu bwana alituambia pale Moshi. Hili jambo mimi lilinitesa, liliniumiza sana. Niliumia kwa sababu mimi hiyo ni waki, ni jambo hasa limenikuta tangu mwaka 78. Nilikuwa mtu kwa karibu sana na Sheikh Muhammad Abubakar al-Burhan. Nilikuwa mtu wa karibu sana. Na wengine mnajua, tushakuja huku katika siku ambazo si za hadhara, tukakaa tu na ananisomesha miaka twende rudi. Lakini baada alipokufa Sheikh Muhammad Abubakar, alipokufa kuna mambo niliyajua, nikasema huyu mzee kumbe yuko hivi, nikatamani awe hai nimrambe miguu, wallahi lazim. Nikatamani huyu mzee angelikuwa hai, mimi sasa sio kubusu mkono, ningebusu miguu yake. Hebu niambie, 78 mpaka 2016 anafariki, ni miaka mingapi? Bila shaka miaka mingi sana. Naye mwalimu wangu, jamaa yangu, lakini kumbe ana nafahati ambazo mimi sikuzijua. Kumbe alikuwa ananiangalia tu kwamba huyu hafai kumpa mambo, huyu hafai kumpa mambo. Kuna mambo alikuwa hataki niyajue, maana ni katika aulia. Mimi sina habari, nimezoea, nimemzoea.
Baada ameondoka, niliyoyajua wallahi nilitamani ule mzee awe hai nimrambe miguu, lakini haihata haihata. Sasa huyu bwana alipotuambia pale Moshi juzi, ndio nikakumbuka kadhia hii na iliniumiza sana. Alikuwa anatuambia tushikamane sana na Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal na Sheikh Samir. Lakini nawaambia jamani, hawezi kusema yeye na mimi, lakini al-labib takfihi ile ishara. Kama umwerevu, ishara itakutosha. Mwerevu hahitaji maelezo mengi, anajua tu. Nimesema kisa hiki kwa sababu ya haya maneno tunayoambiwa hapa. Haya maneno magumu, maneno makubwa. Tuko kipindi cha hatari, lakini tumezoea tu. Sheikh Yusuf anasimama pale anaongea tu, watu wakaa tu wasikiliza nini, wengine waenda zao. Mazoea haya, mazoea yataacha tuache mambo muhimu mpaka itokee tunavamiwa. La taatikum ila baghta, si ndio hiyo? Kiyama kinawajia ghafla. Kwa hivyo jamani, niwaombe tusizoee, tuache mazoea. Mazoea yatatuangamiza. Baada ya hapa dua ishaombwa, hatumwambii shehe tena nini hapa, yani bila kumuomba chochote kashatuombea Mungu. Mwenyezi Mungu tu atukubalie hiyo dua. Mwenyezi Mungu atupe mabadiliko, atugeuze huko tulikoelekea, atuelekeze mahali ambapo pana salama na sisi katika dunia yetu na akhira yetu. Sheikh Dhani.